Basi mpenzi msikilizaji, ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga. Leo nataka nikuchambulie hivi unajua jinsi gani mwanamke anayekupenda huwa anaonyesha dalili gani? Basi zijue dalili za mwanamke ambaye anakupenda ila anashindwa kukueleza. Lakini kabla sijakuchambulia zaidi kiudambudambu, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli zetu ili tutapotupia vitu uweze kuvipata kwa haraka. Unaona ile alama nyekundu unabonyeza, utakuwa hapo umesubscribe, ambapo kitu chochote nitakachokitupia basi unakuwa wa kwanza kukipata. Mpenzi msikilizaji, mwanamke ambaye anakupenda dalili zake, dalili namba 1, akikuona huwa anapenda kufurahi muda wote, na karibu anapenda sana kukaa karibu na wewe, na muda wote akikaa na wewe, akicheka kidogo lazima akupige kidogo, hata kwenye mguu au mkononi au kifuani au begani. Mara nyingi anapokaa na wewe muda wote akikuangalia huwa anapenda kutabasamu, na anaweza akakupiga mahali popote pale ambapo utashtuka kwamba kwa nini huyu mwanamke anafurahi kupitiliza mpaka ananipiga. Hiyo ni dalili mojawapo ya mwanamke anayekupenda. Na kingine, anaweza akakupigia simu alafu asiongee chochote akabaki anacheka tu. Hiyo ni dalili pia ya mwanamke ambaye anakupenda, huwa anakuwa na dalili kama hizo. Na kingine, huwa anapenda sana mazingira ambayo unapenda kukaa wewe, awe karibu na wewe muda wote, anataka awe anakuona tu. Asipokuona siku mbili, basi anakumisi, anakuwa anatamani akuone muda wote. Hiyo ndo dalili ya mwanamke ambaye anakupenda ila hawezi kukuambia. Na siku zote unapokuwa unakutana naye utamuona anakuwa ana furaha, alafu akikaa na wewe anapenda kukupigia stori za mapenzi tu. Yaani stori zake nyingi zinakuwa za mapenzi. Mara nyingi akiwa anaongea na wewe anagusia tu kule kule kwenye mapenzi. Hizo ni dalili za mwanamke ambaye anakupenda. Ukiona hizo dalili jua unapendwa.